Akiongea na wazazi pamoja na walimu waliopo halmashauri ya mji wa Handeni, mbunge wa jimbo la Handeni mji Mheshimiwa Reuben Kwagilwa amesema
siku hizi mtoto wa kiume analindwa kuliko mtoto wa kike. Watoto wetu wako kwenye hatari kubwa sana ya tabia chafu za watu wachache miongoni mwa jamii. Watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa. Kwa mzazi usipokuwa mwangalifu wa kumfuatilia mtoto wako kwa ukaribu, kuongea naye, kumkagua, kufuatilia anarudi saa ngapi shule, anaongeleshwa na kina nani njiani, akienda anasindikizwa na kina nani, itakuwa shida. Lazima tuwe na usimamizi wa karibu sana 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 wa watoto wetu sana.
Baadhi ya wazazi na walimu wamekiri kuwepo kwa hali hiyo, na baadhi yao wameomba baadhi ya wamiliki wa shule za binafsi kuboresha mazingira zaidi ya shule ili watoto hao waepukane na vishawishi mbalimbali.
Kweli kwa sasa hivi watoto wa kiume pia wanalindwa, wanatakiwa walindwe sana. Kuna vitendo vingi wanafanyiwa watoto wa kiume vinawasababisha washindwe kuendelea na masomo yao vizuri.
Kuna matukio mengi sana ya kulawiti watoto wa kiume, na viongozi wetu wa dini wamekuwa wakishiriki, na kesi hizi zinapelekwa polisi, zinaisha tu kienyeji pasipokuwa na kuchukuliwa hatua. Zipo ambazo zinachukuliwa hatua lakini chache sana. Kwa hiyo tuombe jamii yote kwa ujumla ikemee kwa nguvu zote swala hili ambalo si zuri, linaangamiza taifa.
Kwa hotuba ya Mheshimiwa mbunge, changamoto iliyokuwepo hapa shule ilikuwa ni changamoto ya maji. Watoto wakitoka nyumbani lazima waje na maji ya kunywa, lakini Mheshimiwa mbunge ameahidi, amesema atalishughulikia swala hilo. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Katika hatua nyingine, wanafunzi wa darasa la saba wanaotarajiwa kufanya mitihani yao hivi karibuni wametakiwa kuongeza juhudi katika masomo yao baada ya serikali kuweka miundombinu bora ya shule ikiwemo za sekondari.
Sekondari zilikuwa chache. Ukimaliza darasa la saba mtoto wa kike anaolewa na wewe unakwenda kulima. Ninyi ni tofauti. Nchi na taifa imejenga sekondari nyingi, imeweka upana mkubwa sana wa madarasa, vyombo na vitu vya kujifunzia. Kwa hiyo mna nafasi kubwa ya kuendelea kusoma na kujifunza.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.